Tunasonga mbele katika sehemu yetu ya tatu, wanaita Divined Weapon. Twende sambamba zaidi. Nini kinafuata kuhusu habari ya matangazo? Tutaendelea kuyarusha katika vipande vya baadaye. Kwa sasa kama kawaida yetu tunamshamsha vipande vya mwanzo. Sehemu ya tatu hii hapa. Basi bwana, hivi ndivyo ilivyokuwa. Jamaa aliamua kuficha siri, akatafuta namna nyingine ya kuondoka na akajua tayari Tayang amekufa. Kwa Tayang alimwachia koko Taemo, akaamua kurudi zake Korea. Kaiacha ile boti pale, hakuna mtu anaweza kujua hili, hawezi kufahamu mtu yote hili. Umeona sasa eh? Akachukua pipa moja kwa moja akatua tena mzee mzima Korea Kusini huku. Amechoka kinoma, ni rafiki, yaani amechoka afai. Sasa ana mchumba huku ambaye pia anafanya kazi kwenye kampuni hiyo, amekuja kumpokea. Huyu sasa ndo ule binti ambaye alikuwa anamuita Hawayong. Sasa huku anamuita Sena. Lakini siku hiyo hiyo Park Yang naye ameshuka kutoka Amerika baada ya kupata simu kwamba baba yake amepatikana. Jamaa basi akawa mpokelea na binti, yani ndugu hao wamekutana hapo, lakini hata wasijuane. Akamkumbatia, ni mpenzi wake. Akamtia moyo, akamwambia naomba tu.
왜 이래요?
Mbona leo umekuwa hivi ghafla? Nini kimetokea? Akaamba kwa muda.
잠깐만 있어.
Baki na mimi kwa muda. Yaani tukae kwa staili angalau kwa muda. I say.
뭐야? 실종.
Basi ndipo akaleta habari kwa bibi. Bibi kupata habari eti kijana wake amepotea kidogo azimie.
이러지 마.
Hey, yaani bibi kidogo azimie.
실종이라니?
Amepotea manake nini? Nini maana kupotea?
그게 무슨
Tayong anawezaje kupotea?
회장님.
Anasema chairman.
얘는
태문이가
amepotea lakini sio kama amepotea, tutampata. Ambaye maana yake nini kuniambia amepotea?
아들 태무가.
Sasa baba yake anasema lakini ndio hivyo. Alipoenda New York mtu amepotea. Siku zote tano alikuwa akimtafuta. Kwa hiyo
신고하는 게 좋겠다.
Tusimlaumu sana.
태용 씨가
Lakini akamwambia, wewe si ulienda New York baada ya kupigiwa simu na Tayong? Si uliongea naye kwenye simu? Anasema ndio.
그런데
Sasa anasema baada ya kufika New York
전화기는 꺼져.
sikuweza kukutana naye, na nilipompigia simu yake basi ikawa imezimwa. Pigia marafiki zake pia nao wakaniambia hawajui chochote. Kwa sikufanikiwa kumuona ingawa hivyo. Bibi kapata pressure, maana ndo mrithi wa pekee. Sasa yuko sekretari wake mmoja akamwambia usipate shida, nitatafuta namna kuongea na maspecialist kule Amerika watufanyie uchunguzi wa kina kuhusu jambo hili. Basi akasema ina shida. Lakini siri anaijua peke yake Taimo. Basi tuache, tunakuja kwa bibi Pakia. Pakia alipokuja alifikia kituo cha polisi. Wewe ndo Miss Pakia? Ananiambia ndio.
네.
Ndo mimi hapa.
안녕하세요.
Vipi hali yako? Anasema bwana, tumepima DNA zako ziko sawa kabisa, zinaendana na babako. Hakika huyo ni baba yako.
어디 계세요?
Sasa baba yangu yuko wapi kwa sasa? Hakabana, tumekupigia simu kwa kuwa tulikuwa tunazo taarifa kwamba ulikuwa ukimtafutaga babako na baba naye alikuwa akimtafuta mtoto wake, ili tulikuja kujigundua baadaye.
자꾸 연락. 아니.
Lakini sasa sababu kubwa ya kukupigia simu,
아버지가 만나는 거 피해
sasa binti akakatiza, kwani baba yangu yuko wapi?
만나러
Eh? Simenipigia simu kwamba baba yangu yuko?
잃어버린 딸 찾겠다고 유전자 한 분인데.
Bana, baba yako yupo. Lakini tulikuwa tumekupigia simu tukupe taarifa kwamba sasa hivi tunavyozungumza baba yako amepoteza. Nini? Amfanyaje? Basi anaambiwa baba yake amepoteza maisha. Kile kipindi chote kutengana na baba yake, bibi anakuja kupata habari na baba naye amekwisha kufa. Amekuja kwenye msiba. Huyo ndo baba yake amekufa, yule mzee ambaye mwanzo tuliona yeye alifioga na mke na akakutana na mwanamke ambaye naye alifiwa na mume, wakaamua kuungana ili kulea watoto wao. Yeye alikuwa na mtoto mmoja ambaye ni Pakiang, na yule mwanamke alikuwa na mtoto mmoja wa kike ambaye alikuwa anaitwa Sena. Kwa hivyo ilivyo, huyu ndo baba yake wa pekee, binti hana ndugu mwingine. Kwa habari zinakuja, baba amekwenda, ndo anakuta sasa ni msiba. Alilia sana, anampata angali sasa hayupo.
Yani hayupo, anapata habari lakini baba ameshakufa. Basi
너 지금 어디 갔다 와?
ulikuwa wapi muda wote huu wewe?
하루 종일 어디 갔다 왔어?
Ulikuwa wapi? Mbona unajua kuna msiba hapa.
아니,
Wewe ndio unatakiwa kushughulika kama mtoto wa nyumbani. Mimi nitasema nishakwambia niko kwenye busy na mambo yangu. Mambo kitu gani? Binti amekuwa mkubwa siku hizi ndo huyu. Mama anasema ni aibu, huyu ni babaka ambaye sio baba yangu. Baba yangu jina lake ni Shana Hong na huyu amekufa ni mwingine. Kwa mimi na yeye ni basi tu. Kama mpuzi usiongee hata watu waje kusikia bure. Wakati mzee amekulea kipindi chako chote cha maisha. Yaani binti ana hilo liroho lake mpaka leo. Sasa wanashangaa kukuta katika msiba kuna mtu analia sana kuliko mtu yote. Unajua nani analia namna hii?
아휴,
Wanazo taarifa za kumpoteza huyu binti mdogo miaka 15 iliyopita.
누군데?
Ni nani huyu? Na yeye huyu ndo alifanyaga makusudi huyu. Hawayong.
엄마, 냐고.
Mama. Eti mama anauliza nani huyu? Ha?
겠지?
Mama anasema sasa tutazaje kumtambua? Hatuwezi kumtambua. Lakini baada ya kufikiri sana ndo alikuja kumjua ni Park Yang. Anakumbuka yeye ndo alisababishaga Park Yang kupotea. Alipomwacha kwenye gari la mizigo. Akapoteaga miaka 15 sasa leo. Anarudi kwenye msiba, anakutana kwenye msiba. Yaani binti analia kwa uchungu wote. Visa vya ndugu yake huyu, ndugu wa kambo. Basi baadaye na akavaa mavazi na ndipo akatambulika sasa. Huyu ndo mama yao aliwaleaga kipindi kile.
15년 만에 상봉했다고 기뻐할 수 있는 상황도 아니고.
Ni kweli tungelikuwa na furaha sana kwa kukuona, lakini hatuko kwenye situation ya kufurahi baada ya kupoteza miaka 15. Kupoteza kwa miaka 15, lakini anyway, karibu ndio alikwisha kutokea hayo. Lakini ina maana hukukumbuka chochote toka ulivyoondokaga nyumbani hata usirudi nyumbani?
하나도 그래.
Uliondoka ukiwa na miaka 9 mpaka leo. Yaani ina maana wewe ukaishi siku zote hizo usikumbuke kwenu?
찾았다니 그래?
Binti akamwonyesha alama fulani kichwani. Nini? Basi anasema nilipata ajali kubwa sana ya gari kile kipindi, na kumbukumbu zangu zilianza tu baada ya kufikishwa hospitali.
네. 자동차 병원에
Kwa kuanzia sasa hivi nakumbuka ile siku nilipozinduka pale hospitali. Nyuma ya hapo sikumbuki. Kwa binti alipoteza kumbukumbu zote. Ila tu baadaye alikatika kufuatilia akagundua kwamba alikuwa na baba. Kwa hata baba mkumbuki vizuri.
별
Kwa hata kisa ambacho ndugu yake alimtendea huyo bibi anamuita Sena hakumbuki.
그런 얘기할 때야?
어? 아이고 참. 저 시장 번영의 사람들 문
Haya, huyu mama biashara ambayo mume wake alimtengenezea kama msingi ni biashara ya soko, anauza masamaki huko sokoni, matunda, makabechi, mavitu ya kula kula.
린다.
Kwa hiyo ndio biashara yake. Basi akaanza kuwakaribia, jamani, tukishamaliza hapa msiba, mambo mengine yaendelee. Kwa binti akawa amerudi nyumbani. Sasa hey, Sena anamuuliza, ni kweli ukumbuki kabisa
어릴 때 내가 너 많이 데리고 놀아.
kwamba jinsi tulivyokuwa tukicheza mimi na wewe tulipokuwa wadogo,
시장에 일하러 가면 집에서 내가
wakati mama na baba wanakwenda sokoni, sisi tunabaki nyumbani, hukumbuki? Kwa kweli binti hakumbuki chochote. Hakumbuki kabisa.
그래?
Okay, sawa.
그래.
Okay.
뭐 좋지도 않은 기억.
Inaonekana mimi ndo na kumbukumbu nzuri. Wewe hauna kumbukumbu. Basi akakata hivi, katembea zake. Mambo hayo. Binti hakumbuki kabisa kabisa. Basi tuache hilo sasa, tunarudi Korea ya zamani, yani kule karne ya 17. Hadithi ni mbili ndani ya moja.
누가
Habari ya kifo cha Crown Princess kimeleta kizaazaa. Mawaziri karibu wote wanajaribu kusema ya kwamba hichi kifo cha princess ni cha kawaida, ni cha bahati mbaya. Lakini Crown Prince anasema hapana, hakiwezi kuwa kifo cha bahati mbaya hata kidogo. Nataka atafutwe muuaji. Hawezi kuniambia mtu amekufa tu hivi.
누가 세자비
Lakini sio kasababisha matatizo mengine ya Crown Prince, ukasababisha serikali kaanza kuwa na maneno maneno, watu wakawa na maneno juu ya serikali. Crown Princess amekufa kwa hali ya kawaida. Anasema haiwezekani, lazima tuitafute sababu.
잘 아시질 않사옵니다.
Mabishano yalikuwa ni makubwa sana.
마마께서는 밤에 잠을 청하지 못할 때면은
Wanasema Crown Princess alikuwa na tabia ya kuzunguka sana, anapenda kucheza maeneo ya karibu na lile bwawa. Inawezekana kwamba aliteleza kwa bahati mbaya akadondoka kule akafa. Kwa hatuwezi kusema kwamba eti kuna mtu alimuua akamtupa kule, inawezekana alidondoka akafa. Watu wanasema ndio.
이제
Jamaa anasema upuuzi huu.
야밤에 후원
Hata kama ndivyo, siku zote Crown Princess anapotembea anatembea na watu wanne watano nyuma. Ina maana angedondoka pale na watu wasimsaidie, wasiwepo watu wa kusema kutoa taarifa.
신
Lakini anakuja inspector polisi wanamuita Hong Nak.
어서 들어와라.
Huyu ni chief security. Anazo ripoti kamili kuhusiana na hili janga au msiba.
전하,
Anasema mfalme,
태자빈 마마를 모셨던 일찍궁녀
askari ambaye alikuwa akimlinda Crown Princess tuliweza kumkamata alipokuwa amejificha mahali.
천하
Anasemaje? Kwa taarifa za huyu mtu anasema Crown Princess walikuwa wakitembea tembea karibu na lile bwawa, kwa bahati mbaya akateleza na kuangukia kule.
남저 한
Yeye alikuwa busy na mambo mengine, alipokuja kugeuka akakuta Crown Princess amekwisha kufa.
같은
Kwa uoga wake we bwana akaamua kukimbia na kwenda kujificha kwa sababu ya uzembe aliosababisha wa kifo cha Crown Princess. Kwa alishindwa kumsaidia mpaka akafa. Sasa wanasema yuko wapi kwa sasa?
전하, 궁녀 2인은 이미
Anasema tayari huyo askari amekwisha kufa ambaye ndo alikuwepo kwenye siku ya tukio. Kwa nini amekufa? Mfalme anauliza.
궁녀 2인을 붙
Anasema tulipokuwa tunamleta hapa alitaka kujaribu kutoroka.
베이고
Basi tukampiga panga tukamuua.
벌을 받은 것
Mmoja akasema ndio, alistahili kupata adhabu kwa makosa aliyofanya. Hiyo ndo adhabu sahihi. Sasa inaonekana kama vile kuna kanjama hapa, viongozi karibu wote wanafukia fukia jambo kuhusu kifo cha Crown Princess. Wanataka kutia uzito kwamba Crown Princess alikufa kifo cha kawaida. Lakini Crown Prince mwenyewe ambaye ndio mume wa marehemu hataki kukubali. Mwisho wa siku wengi wape na mfalme alipitisha hili kwamba ni sawa, basi tufanye hivyo kwamba amekufa iishie hapo. Lakini Crown Prince hakuridhika, akatafuta watu wa kumsaidia kazi. Huyu hapa wanamuita Song Mangbo.
만보
Umri wake ni miaka 22. Ni hatari sana. Wanasema ni mtu mwenye skills ya hali ya juu. Lakini kosa tu ni kwamba alizaliwa kuwa nje ya ndoa, ni mtoto nje ya ndoa. Kwa kupata nafasi ya kuwa afisa wa serikali, lakini ni mtu msomi afu yuko bright kweli kweli.
역
Basi alipo Crown Prince alimuita na kampa sifa zote na kamtaka afanye naye kazi.
것이 없다. 맞느냐?
Kampa sifa zote. Jamaa anasema ni kweli, nashukuru kwa sifa zote ulizonipa, lakini mfalme Prince, mimi ni mtu mnyenyekevu sana. Anasema ndio. Siku kadhaa zilizopita uliweza kukamata watu watatu ambao walifanya mauaji ya kutisha. Anasema ndio. Sasa nataka nikupe kazi nyingine kupeleleza kuhusu kifo cha mtu. Uko tayari? Utapata kazi, lakini nitakupa kazi, nitakupa jukumu. Huyu ni mwingine mwita Wong Soul.
제 누이를
Wong Soul. Huyu bwana aliua watu 7 ambao walihusika na kumuua mamake mzazi pamoja na kumdhalilisha vikali dada yake. Baadaye alibainika na makosa na ilibidi adhibiwe adhabu ya kifo.
드려고
Crown Prince alisitisha kifo chake na akataka kuyanunua maisha ya mtu huyu. Alimuuliza, uko tayari kunitumikia? Bwana anasema kwa ajili ya taifa na watu. Akamwambia basi kuanzia sasa hivi karibuni mimi nitakuwa taifa. Je, utakuwa radhi kunitumikia? Basi huyo ni watatu, huyo ni wa pili. Watatu bwana na mapigo ya kishoga shoga. Amevaa nguo za kike, ameenda kukojoa mahali. Bwana anashangaa huyu mwanamke vipi huyo anakojoa kama mwanaume? Kumbe ni mapigo zake huyu jamaa. Huyu anamuita Don Chinsan.
궁에 들어와
Don Chinsan alifukuzwa katika jumba la kifalme kwa sababu mwanzo aliletwa akiwa kama toashi. Unajua matoashi ni wale watu mahanisi wanaletwa wanaume ambao hawajakamilika wanafanya kazi katika jumba la kifalme.
만난
Lakini alifukuzwa kwa kuwa alikuwa na tabia za ajabu ajabu.
은밀한 일까지 모르
Lakini ni mpelelezi kwelikweli na hakuna umbea asiyeujua ndani ya jumba la kifalme. Kwa Crown Prince aliona akimpata na huyu katika crew yake, basi mambo ataenda safi. Akawa amekamilisha watu watatu ambao hawa sasa wanaweza kumsaidia kazi. Basi tunaanza na huyu Song Mangbo.
송만보
Yeye alipewa kazi ya kusimama library katika library ya taifa, atahusika na masuala ya vitabu na vitu vingine. Don Chinsan yeye alirudishwa tena katika jumba la kifalme kama toashi wa kifalme. Yes. Na huyo watatu Don Yong Sole, yeye alipewa nafasi ya kuwa bodyguard wa Crown Prince. Ikawa wote sasa wamerudishwa katika serikali kama watendakazi. Lengo si wafanye kazi, lengo ni ili Crown Prince aweze kufanya uchunguzi wa kina Kuhusiana na kifo cha mke wake. Inawezekana kuna jambo lingine kubwa liko nyuma ya pazia asilolifahamu. Kwa hivyo crew ikawa imekamilika namna hiyo na ngoma ikawa ni tamu sana. Crew yake babako imekamilika, imekaa fresh. Sasa wanaingia kibaruani. E bwana, tuko sawa, tunazidi kukata mawimbi kama maji katika sehemu ya tatu, sehemu ya nne hii hapa. Yaani kadiri inavyozidi kwenda ndivyo inazidi kuwa kali zaidi. Sasa twende ni kupige kipande kingine.